Leo tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 nikiwa kwenye mwendelezo wa ziara ambayo nimeanzia jana katika kutembelea hatua mbalimbali za ujenzi wa majengo ambayo yapo ndani ya Wizara hii ya Mambo ya Ndani. Leo nimebahatika kutembelea nyumba za askari wa jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji zilizopo Kikombo. Nyumba zile kimsingi zina ghorofa jumla sita zilizo hatua mbalimbali. Ni nyumba bora na kwa ghorofa moja lina watu familia 10. Kwa maana yake kwa nyumba zile ghorofa zile sita tutakuwa na takriban familia 60. Na pia nimekuta kuna misingi miwili kwa ajili ya ghorofa mbili ambazo zitainuliwa, lakini mpaka hatua iliyofikia sasa tumefanikiwa kupata fedha bilioni 4 na milioni 300 ambazo zitufikisha kwenye hatua hiyo ambayo nimekuta leo. Baada ya kuona umuhimu ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ameuona katika kuongeza kuimarisha uwepo upatikanaji wa makazi katika majeshi yetu, ameamua na ameridhia kutoa fedha shilingi bilioni 2 ambazo tumezipokea wiki iliyopita, na hii ni ahadi yake kutoa bilioni 3 kwa ajili ya kumalizia ghorofa hizo sita ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Baada ya kutembelea leo, tumekubaliana na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa atakuwa tayari kumalizia majengo hayo manne mpaka hatua ya kuhamia ndani ya wiki 24 ambayo ni sawasawa na miezi 6. Na katika maelezo ambayo nimeyapata pale ni kuimarisha tu usimamizi, kwa sababu tunatumia mtindo wa force account ambapo tunampata fundi na tunanunua vifaa. Sasa katika kuleta ufanisi na pia kuangalia matumizi sahihi ya fedha zilizopo, nimemwasi tu kuwa aendelee kuimarisha usimamizi ili fedha halisi ionekane kwenye kazi ambayo.